Moja ya masuala ambayo nimekuwa nikiulizwa ni kuhusiana na maumivu ya miguu katika kipindi cha ujauzito. Unakuta mama mjamzito katika misuli yake ya kigimbi anapata maumivu kama ya kubana au maumivu ya kuvuta au ya kukaza katika kipindi chake cha ujauzito. Maumivu haya yanaweza katokea kwenye mguu mmoja au miguu yote miwili. Hali hii huwa inatokea mimba ikifikisha miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni katika kipindi cha ujauzito. Je, nini kinasababisha hali hii na kwa nini mama mjamzito anapata katika kipindi chake cha ujauzito na kwa nini inatokea kwenye miezi mitatu ya katikati na miezi mitatu ya mwishoni? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja kuhusiana na somo hili. Kama ni mara ya kwanza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Dalili ya shida hii ambayo inaitwa leg cramps katika kipindi cha ujauzito ambayo inatokea kwenye vigimbi ni kwamba mtu anakuwa anahisi kama msuli umekamata au msuli umebana. Ni kama wale wachezaji wa mpira ambao wanakuwa wameishiwa pumzi, mwisho wa siku anaona misuli inakamata au inabana na mwisho wa siku anakuwa anashindwa, anapata maumivu makali sana. Hali hii huwa inatokea zaidi zaidi mimba ikifikisha miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni, na inaongezeka zaidi au mtu anapata maumivu zaidi wakati wa usiku katika kipindi chake cha ujauzito. Inaweza kuwa ni mguu mmoja au ni miguu miwili, na hali hii inatokea kipindi cha usiku, kipindi ambacho mama mjamzito amelala na kuta misuli inabana. Misuli ya kwenye kigimbi ndio huwa inaathiriwa zaidi, lakini pia wakati mwingine misuli ya kwenye paja na misuli ya tako. Kuna makundi mawili ambayo yanaweza katokea yakasababisha maumivu haya. Cha kwanza kabisa inaweza kuwa kuathiriwa kwa mfumo wa fahamu, kwa maana kwamba ni neurogenic, lakini pia inawezekana kutokana na misuli yenyewe. Kuathiriwa kwa mfumo wa fahamu inawezekana ni kwa sababu ya upungufu wa baadhi ya madini, kwa mfano magnesium mwilini, upungufu wa madini ya calcium, upungufu wa madini ya sodium, upungufu wa madini ya potassium. Kwa mama mjamzito inaweza kupelekea changamoto hii na kukaathiriwa kwa mfumo wa fahamu, kwa sababu unajua kwamba mfumo wa fahamu ili uweze kusafirisha taarifa unahitaji hayo madini kwa baadhi ya sehemu zake. Lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni kwa sababu ya misuli yenyewe aidha imekosa energy, kwa sababu misuli ili iweze kufanya kazi yake ya kuweza kurelax na kuweza kucontract inahitaji energy ambayo inaitwa ATP. Sasa kwa mama mjamzito kuna visababishi ambavyo vinaweza vikapelekea. Kisababishi cha kwanza kabisa ni ongezeko la homoni ambayo inaitwa relaxin hormone. Homoni hii inapokuwa inaongezeka katika kipindi cha ujauzito huwa inasababisha mwili uweze kurelax. Na mojawapo ya athari ya homoni hii huwa inapunguza calcium kuweza kuingia kwenye misuli na kufanya kazi yake. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba misuli inakuwa imetulia, lakini pia kunakuwa na upungufu wa calcium kwenye misuli na kunakuwa na ongezeko wakati mwingine la phosphate, ambao changamoto yake ni kwamba misuli inapata irritable na inaanza kucontract au inafanya spasm, na mwisho wa siku mtu anapata maumivu katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini pia kwa mama mjamzito wakati mwingine kunakuwa na upungufu wa madini ya calcium, upungufu wa madini ya magnesium, upungufu wa madini ya potassium, upungufu wa madini ya sodium katika kipindi cha ujauzito, labda kwa sababu unatumia soda sana, labda kwa sababu unatumia maziwa sana ambayo yanakuwa na phosphate au phosphorus, na mwisho wa siku katika kipindi chako cha ujauzito unakuta calcium iko kidogo kuliko phosphate, na mwisho wa siku inapelekea changamoto ya kupata maumivu. Lakini pia inaweza kusababishwa kwa sababu ya stress. Mama mjamzito unaweza kuwa unapata maumivu ya miguu kubana kwa sababu ya stress na msongo wa mawazo na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kupelekea. Lakini pia sababu nyingine inawezekana ni kwa sababu tu ya kwamba kumekuwa na ongezeko la mji wa uzazi, na ongezeko la mji wa uzazi inapelekea uzito mkubwa sana kwenda chini, na misuli ile inakuwa ina undergo fatigue, na mwisho wa siku unapata maumivu katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa na uzito mkubwa, tunasema obese, pia inaweza kukuongezea uwezekano wa kupata changamoto au maumivu katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia kuna wale ambao wana shida upungufu wa vitamini. Ukiwa na upungufu wa vitamini B, sana sana vitamini B1 na vitamini B6, inaweza kuhatarisha na ikaongezea uwezekano wa wewe kupata maumivu ya kubana katika kipindi chako cha ujauzito. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kupelekea, ikiwemo upungufu wa sukari kwa mfano mtu wa hali, lakini pia upungufu wa maji. Unatakiwa kunywa maji ya kutosha. Unapokuwa na upungufu wa maji unaweza kupata maumivu ya kubana katika kipindi chako cha ujauzito. Mojawapo ya sababu ni kukaa vibaya au kulala vibaya katika kipindi cha ujauzito. Unapolala vibaya, wakati mwingine mtoto anapokuwa amekuwa mkubwa na mji wa uzazi umeongezeka, unaweza kubana baadhi ya mfumo wa fahamu na mwisho wa siku ukapata maumivu katika kipindi chako cha ujauzito. Unaweza kupata maumivu kwenye mapaja ya kubana au wakati mwingine kama visindano vinachoma choma, lakini pia wakati mwingine inaweza kuathiri mguu mzima. Inawezekana ni mguu mmoja ambao uliulalia au mfumo wa fahamu ulibanwa kwa sababu ya mtoto amelalia upande huo, kwa sababu nasema unapokuwa mjamzito unaweza kuwa umelalia upande na ikaleta changamoto hiyo katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa mambo gani uweze kuyafanya ili uweze kuondokana na changamoto hizi katika kipindi chako cha ujauzito? Jambo la kwanza kabisa, hakikisha unalala vizuri au unakaa vizuri. Kwa wale ambao wanakuwa wamekaa vibaya, nitakuwa kuhakikisha kwamba unakaa vizuri ili kuepuka maumivu haya katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa namna ambayo unaweza kuwa umekaa umebana mfumo wa fahamu au umelala vibaya, mfumo wa fahamu umebana, umegandamizwa na mwisho wa siku unapata maumivu. Lakini pia hakikisha kwamba Unakunywa maji ya kutosha katika kipindi cha ujauzito. Maji ya kutosha ni kuanzia lita 2 kwenda juu katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia hakikisha unapata muda wa kupumzika. Lakini pia wakati mwingine unaweza kufanya mazoezi madogo madogo ikiwemo kunyosha na kukunja mguu huu ambao umeathiriwa unapata maumivu. Hususan kama unapata maumivu ya kubana au kuvuta kwenye kigimbi. Inawezekana ni kigimbi kimoja au vigimbi vyote, kwenye ile sehemu ya juu ya mguu, chini ya goti, lakini pia sehemu ya nyuma ya mguu, ndio hiyo inaitwa kigimbi. Kama unavyoona kwenye picha hapo, nafikiri unaweza kujua kwamba kigimbi ni nini. Lakini pia wakati mwingine unatakiwa kuhakikisha kwamba unaweza kufanya massage kidogo kidogo, sio sana, kidogo kidogo tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapunguza maumivu hayo. Lakini wakati mwingine kuna wengine wanaweza kutumia barafu, ukakanda kanda na barafu ukapunguza maumivu hayo katika kipindi cha ujauzito. Jambo lingine kuhakikisha kwamba unatumia vitamin. Ndio maana unapewa vitamin. Tunafanya supplementation kwa mama wote wajawazito wa kupewa vitamini mbalimbali. Unaweza kupewa vitamini B, lakini pia unaweza kupewa madini ya calcium, ukapewa madini ya magnesium, madini ya potassium, lakini pia na madini mengine kama ya sodium katika kipindi chako cha ujauzito. Madini haya yanakusaidia wewe kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na calcium ya kutosha katika kipindi cha ujauzito. Kama nilivyosema kwamba homoni relaxin na baadhi ya mabadiliko ya ujauzito yanaweza kapelekea ukawa na upungufu wa calcium katika kipindi chako cha ujauzito mwilini. Kwa hiyo mwisho wa siku unapoongeza madini ya calcium una replace ile amount ambayo inakuwa imepungua katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukatumia baadhi ya vitamini kama nilivyosema, inaweza kuwa ni vitamini B1 au vitamini B6 katika kipindi chako cha ujauzito. Mambo mengine ambayo unaweza kuyafanya ni kutumia dawa za kupunguza maumivu katika kipindi chako cha ujauzito. Kuna dawa ambazo unaweza kupewa ambazo unatakiwa kwenda hospitali na ukapewa dawa hizo ukatumia kwa sababu ya kupunguza maumivu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kupelekea changamoto hii, lakini kwa mjamzito hiyo ndio sababu kubwa sana. Sasa kuna shida moja ambayo inaitwa deep vein thrombosis au DVT. Mjamzito anaweza kawa anapata maumivu makali sana nyuma ya misuli hiyo ya kigimbi au tunaita gastrocnemius muscles. Ni kwa sababu tu ya kwamba damu imevilia kwenye mishipa ya damu. Hali hiyo inaweza kupelekea PE au tunasema kwamba pulmonary embolism, ikasababisha mtu akashindwa kupumua ndani ya muda mfupi akafariki. Kwa hivyo unapoona dalili ya kupata maumivu, mguu mmoja umevimba zaidi kuliko mwingine, lakini pia unapata maumivu sana kwenye hiyo misuli ambayo kama unavyoona kwenye picha, na pia unapata maumivu makali sana, huwezi kunyosha miguu, unatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uangalizi wa kufanyiwa vipimo. Unaweza utafanyiwa ultrasound ya mguu ambayo tunaita Doppler ultrasound, lakini pia utafanyiwa vipimo vingine kama D-dimers kwa ajili ya kuangalia kuhakikisha kama kweli ni DVT au ni shida nyingine, kwa sababu huwa inasababisha kifo cha mapema sana, na baadhi ya wajawazito karibia 50% au 20% huwa wanapata changamoto hii. Ukiwaangalia wale ambao wanakuwa wamepata maumivu ya mguu, inawezekana ni mguu mmoja au ni miguu yote, lakini DVT mara nyingi inatokea, inaweza kutokea kwa mguu mmoja tu kapata maumivu kama hayo. Kwa hivyo kama una wasiwasi, una changamoto kama hiyo ya kutokujua vizuri, utakuwa kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na daktari na ukatibiwa. Habari njema ni kwamba hali hii huwa inakuja inapungua mara baada ya kujifungua. Kwa hiyo mara baada ya kujifungua itakaa miezi 1.5 au wiki 6 na haizidi. Baada ya hapo mtu anakuwa tayari yuko free, anakuwa free katika maisha yake na anaweza kufanya kazi, shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo ni kutokana tu na mabadiliko ya kawaida katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, ubuyu unaweza kuliwa kwa mama mjamzito. Ni kweli kabisa ubuyu unaweza kuliwa, unaweza kusikiliza video kwa click suggestion hapa. Lakini pia wengi wamekuwa niuliza pilipili unaweza kula katika kipindi cha ujauzito. Ni kweli unaweza kula na unaweza kukliki suggestion hapa na ukasikiza video hiyo kuhusiana na faida za pilipili kwa mama mjamzito. Karibu sana.